Samahani, tuko na MC International, MC Big Chris by the way, amefanya shughuli nyingi zote kubwa na zenye hadhi ya nyota 5. Wakati mwingine huwa zinazidi, ila ni vile tu level za nyota ziko level 5 tu. MC Big Chris, kwema?
Sasa mimi niko poa, labda nikurekebishe. Unajua kuna MC afu kuna DC. Mimi ni DC Big Chris. DC maana yake Director of Ceremony, MC maana yake Master of Ceremony.
Oh.
Kwa hiyo sio kila MC anaweza kuwa DC, ila kila DC anaweza kuwa MC.
Okay. So tumepandisha vyeo kidogo.
Ya tofauti. Imepanda kwa brigadier sasa.
Na burudani unatoa humo humo.
Umeona 2 in 1 yani.
Noma sana. Bana, mimi na maswali machache. By the way, siku ya leo ilikuwa siku ya busy sana kwa kweli, lakini kwa heshima tu ya mdogo wako kasema so case bwana. Ndio tufanye interview kadhaa. Nataka nijue vigezo vya kupata mwanaume bora ama mwanamke bora ili mtu aweze kuwini katika mahusiano yake. Ni mwenzi yupi ila awe naye bora? Vigezo gani ambavyo anatakiwa kuzingatia?
Vigezo ni Mungu. Vigezo ni vingi, lakini cha kwanza kikubwa ambacho naweza kusema ni hofu ya Mungu. The first thing you have to unataka kuangalia, ndio maana kuna usema nasema mke au mume mwema hupatikana kwa Bwana, kwamba mshirikishe sana Mungu wako, usikurupuke tu kwa sababu ya kupata tamaa za mwili. Umemwona ukaka bonge la mtu kajaa kaenda hewani kukurupuka, au dada na sifa ABCD za kutamania kwa macho, hapana. Mshirikishe Mungu. La kwanza. La pili, nachoweza kusema kitu kingine ni kwamba awe mtu ambaye ana, yani mtu mwenye kujituma, yani mchapakazi, ni mtu ambaye unamuona kabisa ana focus, ana malengo. Unajua kuna mke mwingine ukaa naye unaona basi huyu ana malengo, huyu hamna malengo, huyu mizinga mwanzo mwisho, unajua hamna mtu hapa. Unaelewa? Kuna mtu mwingine anapenda kuspend mpaka anaspend tena hana future, unamjua. Sasa hapa future hamna hapa. Kingine nachoweza kusema ni mtu ambaye anajiheshimu. Kimaanisha kujiheshimu namna kutulia, sio kurukaruka. Unamwona basi mtu ana multiple couples, ana uhusiano wa tofauti tofauti. Hiyo sifa ni kwa mwanaume na kwa mwanamke, inabidi uangalie kwamba mtu aina gani. Lakini kingine nachoweza kusema ni kutafuta mtu ambaye unamwona basi ana focus, ni mtu ambaye ana malengo ya baadaye.
Focus gani hiyo?
Focus ni kimaanisha ni mtu mwenye malengo utamjua, kwa sababu mtu ambaye unamjua mpenda maendeleo utamfahamu. Kwa pamoja kwenye mahusiano tunaona anaanza kuzungumzia habari ya kuunda familia. Utaona ni mtu ambaye anaanza kuzungumzia kuwa na kiwanja. Si yani kuna vile vitu ambavyo mnaviona basi mtu ambaye akiingia kama Mr na Mrs wanazima wavifanye mbele ya safari. Ndio maana nasema ni mtu mwenye focus, anataka kumwangalie pia. Sifa nyingine ambayo tunaweza kufanya kwamba usimfuate mtu tu kwa sababu ya pesa labda au kwa title yake. Hapana. Kumbuka pesa zinaisha, title zinaisha. Lakini kama madaraka, naambia madaraka ni kama koti la kuazima. Wenyewe wakilichukua muda wote, wakati wote, huna cheo. Kwa kama umempendea mtu cheo, ina maana hamna ndoa tu, hamna mahusiano. Yes. Kwa the best thing, mpende mtu, sio mpende the way alivyo. Usimpende kwa sababu ana kitu fulani. Ushanielewa? Mpende yeye kama yeye. Hata kesho na kesho kutwa kama ni hela, ulimpende hela, hela hamna, unajua unaweza kufocus naye ukaishi naye kwa sababu ulimpenda yeye kama yeye kutoka moyoni. Kwa hiyo sifa ni nyingi tu brother, lakini nategemea pia kati ya mtu mmoja na mwingine na mwingine, kila mtu ana vigezo vyake vingine ambavyo akavitumia kumpata mwenzi wake.
Sawa. Tuliona juzi Masha Love, nafikiri unamfahamu, mwana mitandao, yuko na mahusiano na dancer maarufu Mose Iyobo. Yeye alisema kwamba Mose tayari kashamtolea posa, yuko tayari kwenda kumuoa. Changamoto inakuja ni dini, lakini anaona kabisa Mose atamfuata mwanamke. Kibongo bongo hatujazoea kuona mwanaume akimfuata mwanamke. As MC, umekutana hivi visa mara ngapi vya dini inakwamisha ndoa za watu?
Kwanza anapofikia ikishafika swala la mapenzi na upendo, usimlazimishe mtu. Dini isiwe kama ni beli ya kufanya ukashindwa kumpata mwenzi wako. Na tunaamini kwamba ndio maana hata upande wa serikali inaruhusu pia ndoa mchanganyiko. Inawezekana mimi Mkristo, huyu Muislamu, kafunga ndoa za serikali. Kwa kila mtu anabaki na imani yake. Swala la nani amfuate mwenzie, nani amfuate mwenzie, inawezekana mwanaume anaweza kumfuata mwanamke, mwanamke anaweza kumfuata mwanaume. Inategemea tu amekaa wamesikilizana vipi. Kwa hiyo anybody can move, lakini vile vile pia bado anaweza kubaki kila mtu na imani yake na maisha yakaendelea vile vile.
Kitendo cha Masha kusema kwamba ikitokea Mose hajamuoa, I say atamfanya kitu hicho ambacho hatotegemea. As a MC director wa ceremony, as a brother, sasa kama brother sa kiume ile tunatoa vyeo kidogo. Wanawake huwaga wanazinguliwa sana sisi wanaume pale ambapo tunaahidi kuwaoa alafu tunawazingua, wanashikwa na hasira sana.
Hayo inategemea sasa. Lakini sasa hapa pia kuna elimu ya mahusiano. Elimu ya mahusiano inabidi itolewe ya kutosha, kwa sababu sio watu wengi ambao wana hiyo elimu.
Haina maana kwa sababu fulani amekataa kukuoa hajakuoa basi ndio mchukio tunaye mabifu, hapana. Huwezi jua bana sababu zake binafsi. Kuna mtu mwingine anaweza kumpenda mtu fulani kwa sababu binafsi, kampenda labda kwa yeye labda na malengo yake tu, amtumie muda fulani akaachana naye. Lakini kuna mwingine anampenda mtu ambaye anajua pesa yake na mapenzi ya kweli, mwisho mahusiano yanapelekea mpaka kwenye ndoa. Na tukumbuke sio kila mahusiano basi yataishia kwenye ndoa. Kuna mengine yanakuwa ni kama mazoezi tu ya kuweza kupata experience ya kwenda mbele mbele ya safari. Kwa hiyo there's no way kwamba eti fulani kamegoma kumuoa au amegoma fulani kuolewa na fulani basi ufanye fujo, hapana. Usilazimishe kwa sababu huwezi jua Mungu anakuepusha nini. Huenda ule sio ubavu wako sahihi, Mungu atakuandalia ubavu sahihi. Ndio maana tangu awali tunaambiwa ukitaka kupata mume au mke mshirikishe Mungu sana. Yeah.
Sawa, Nigeria wengi wamempiga Jux mkwara. Ikitokea amemuumiza dada yao, mdogo wao, mwampupu mwenzao, Mnigeria mwenzao, basi wataenda kuripoti akaunti yake ile. Tuzungumze hili, wewe umefungisha ndoa tu mataifa tofauti tofauti, si ndio? Challenge zao zinakuwaga wapi pale ambapo mwanamke akiwa anaachwa na taifa letu?
Swala zima kwanza, hamna mtu ambaye anategemea afanye ndoa hapa kwa ajili ya kuachana. Na mmoja wa watu ambao pia tunaombea mahusiano ya watu yaishie kwenye ndoa ni sisi MC, ma DC, na washereheshaji tumie.
Ili mpate okoto.
Kwa sababu kumbuka watu wanavyooana sisi ndio ajira kwetu. Watu wanavyoishia njiani sisi kidogo inatuumiza kwa sababu pia tunakosa ajira. Ushanifahamu? Kwa hiyo inapokuja swala sema kwamba fulani amegombana na mwenzi wake kufikia stage ya kuachana, hamna mtu ambaye anatarajia kuachana. Ile ikitokea kama imefikia level ambayo sasa there's no way mnaweza mkaendelea, basi ina happen naturally. Kwa hiyo there's no need kwamba watu waanze kuingilia mahusiano ya watu, kwa sababu kumbuka ile mahusiano yao ni personal. Hawa wengine wasilete ushabiki katika masuala mazima ya mahusiano. Wao ndio wamejua wamekutana wapi, wao ndio wanajua ndoa wao watafunga lini. Mungu ndio anayepanga na ana future yao kama ilivyo. Kwa hiyo sishauri sana mtu mwingine ukimwacha utakufanya hivi. Huwezi jua ndani mtu ana mapungufu gani. Huwezi jua kuna kasoro gani inaweza kupelekea labda wao wakagombana wakatengana. Japokuwa hatuombei haya, ndio tunaombea mara nyingi. Watu kama hao tunaombea yaliyo mema, tunaombea neema, tunaombea maisha yafanikia ndoa, ambao ndoa tunazoziombea nyingi sio za kuachana, hapana.
Unavyoona hawa wa Nigeria, si ndio? Wako sahihi kutaka kumshtaki Jux kwa sababu tu Jux akimwacha mdani ile reaction yao, kwa sababu binti ambaye Jux anadate naye ni kama vile kibongobongo tumzungumzie Paula, mama yake ni superstar and then akaja kuzaa mtoto ambaye ni superstar, ndio mwanamke ambaye anadate naye Jux. Tuzungumzie hapo. Ni sawa kwa watu kureact kiasi hicho kuingilia mapenzi ya taifa?
Unaweza kusema ni sawa kama amefanya mambo kwa kishabiki, lakini kiuhalisia sio sawa. Lakini wao ndio ile kwa sababu imekaa kishabiki, ni mtoto wa celebrity na yeye naye automatically anakuwa ni celebrity. Kwa hiyo watu ndio maana wameingiza ushabiki hapa. Maana kiushabiki shabiki ni sawa, lakini kiuhalisia sio sawa. Kwa sababu huwezi jua kwamba Mungu kawapangia nini. Mungu ndio anajua destination yao itafikia wapi. Yeah.
Nice. Kwa kuwa ni MC ambaye shughuli zako nyingi watu huwa na vibe, wanafurahi, wanaenjoy kwa sababu burudani inaanzia kwako wewe mwenyewe binafsi kabla wengine hawajafuata, right? Ukipewa nafasi ya kusherehesha shughuli ya Harmonize na Posh Queen hii hapa, unahisi utaingia na sebene gani la kwanza ambalo utawanyanyua mashabiki?
Bro, mimi na vitu vingi sana. Yaani na vitu vingi vingi vingi. Mimi huwa nakaa na buni kila kitu. Yaani najaribu kufanya sherehe zangu ziwe za tofauti kabisa. Na hizi kazi zinahitaji ubunifu. Mimi sherehe naweza kuongoza leo na kesho, ukija sherehe inayofuata tofauti. Na mara nyingi kabla sijaanza shughuli huwa nafanya meeting na wahusika wenyewe siku moja siku mbili kabla. Nawapanga nao, mnataka nini? Mnataka kitu gani? Sherehe yetu ipeleke aina gani? Mimi nakuja na imports zangu. Bwana, mimi na style zangu kama 5 6 na hii na hii na hii na hii na hii. Hapa mnasemaje twende na hii? Hapa tufanye game gani tutacheza game hii. Hapa kuna kitu gani? Yaani tunafanya kitu planning even before. Kwa mara nyingi tunaingia kwa sebene gani? Tunaingia kwa style gani? Ni pamoja ya kwamba kile ambacho tunakuwa tumejadiliana mimi na maharusi wenyewe na ndicho kitu tunachoenda kukideliver pale mbele. Kwa hiyo mara nyingi siwezi nikasema pase nataka nakuja na wimbo fulani anaanzia kwa style fulani. Hii ni maamuzi yanakuja baada ya kwamba nitakapokaa na kujadiliana na maharusi husika wanataka nini, ndicho ninachokwenda kukipresent pale ukumbini. That's what I do. Yeah.
Sherehesha shughuli nyingi sana na miongoni mwa watu ambao walipigiwa kura nyingi sana kwenye kuongoza shughuli ya Harmonize na Posh Queen ikitokea amefunga ndoa ni wewe. Na hiyo tu kwa sababu umetoa ngoma kumwambia Mama Rais, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, I mean, na imefanya vizuri sana. Speak hapa sasa ndio umepewa ile hapa dubwana Konde na Posh, nyimbo ya kuingia nao kama MC, ni ngoma ya nani utaingia nayo pale?
Ndio kama nilivyosema awali. Yaani kwanza mimi nikipata shughuli mimi nitawanyosha. Yaani kwa kusema nitawanyosha, nitawanyosha kweli.
Yaani nikiingia shughuli yote naacha alama. Yaani naweka kumbukumbu ila kesho na kesho kutwa walioko pale mtu afanye kujiuliza, bah, bwana MC nampata wapi? Yaani aone exactly nilifanya kitu cha tofauti. Na pia kama nilivyosema awali kwamba kusema nitaanza na wimbo gani, yani nitaingia kwa staili gani, hii ni pale inakuja baada ya kwamba mimi kukaa na maharusi kama ulivyo utaratibu wangu wa siku zote, siku mbili au siku moja kabla, tunakipanga, tunajipanga, tujue wanataka nini, hawataki nini. Mimi na import gani? Na hisia zangu kama 6 5, una hii na hii na hii na mnataka ipi? Kwa hiyo mimi natoka pale kuja ukumbini nawakilisha kile ambacho tumekaa na kujadiliana na maharusi siku moja kabla. Kwa hiyo siwezi kusema pasi labda naingia bana sebene hili, kumbe mtu sio mtu wa sebene. Naingia na Bongo Flava hii, kumbe wao wana plan tuje na style ya Kimexico. Lakini kwa mimi binafsi niko very flexible na change kulingana na wao wanavyotaka. Ukiniambia nikuimbie, ukiniambia niimbie Kiitaliano nakuimbia.
Imba Kitaliano.
Lakini Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Imba Kitaliano.
Italiano brother. Kuna hizo Habibi anolia heya sehen khayali aishi bahala snini gala filak fi bali habibi habibi.
Kiarabu. Hiyo kwa nini usingie nao kwenye ngoma? Kwa nini usingie katika ngoma ya katika harusi ya Harmonize na Poshi Habibi?
Inategemea kama wakitaka habibi mimi nawashikia, wakitaka tamali maakisha nawaimbia, wakitaka Chinese nawaimbia diki China, chochote wanachotaka wao. Mimi nasikiza wao kama nilivyosema, wao wanataka nini, that's what I do.
Ukimwangalia Harmonize anafaa kudress nguo gani siku ya harusi yake?
Bila vile Kinyamwezi kidogo namuona naye mbavu mbavu kama mimi, bonge na mtu kama mimi. Yeye nataka nitamuelekeza nini cha kufanya ambacho kitaendana na bodi yake. Sema neno kana mbavu vile vile.
Na bibi Poshi avae shela la rangi gani?
Sherehe inajulikana.
Ukimwangalia Poshi mtu
Yaani kweli. Hii mwenyeji wapi kwanza?
yule mtu wa Bukoba yule.
Bukoba. Okay. Kwa hiyo dress code inategemea, mara nyingi kuna zile color of the wedding, na kila mwaka wanakuwa na rangi zake za matokeo, lakini mostly watu kwenye maharusi wana prefer kwa maharusi kuvaa ni white zaidi. Yeah.
So harusi ya Harmonize utaitendea haki karata zikuja kwako.
Bro, mimi nitawanyosha, sio kutenda lakini ni more. Mimi ukinipa kazi naenda above ya pale, naenda above expectation. Yaani na vitu vyangu vingi ambavyo najua nikifanya pale, kila mtu akitoka hapa sema wow, that's a wedding.
Okay.
Yeah.
So as a brother, mshauri Harmonize jinsi ya kutulia katika mahusiano yake sasa hivi, kwa sababu tunamwona ametulia kidogo kidogo. Nyuma alikuwa na misukosuko mengi, lakini nowadays mwamba amecool bwana, amepoa. Ushauri as a brother MC ambaye umefungisha ndoa nyingi na ndoa nyingi zimedumu mpaka hivi sasa.
Na ushauri mdogo wangu Harmonize, tulia. Hapo ulipofika end break, yani usichomoe end break. Chombo ulicho nacho, umepata mtu ambaye unaendana naye, wanasema Mungu amekupa ubavu wako, basi tulia na ubavu wako. Huna haja kurukaruka. Ulipofika, uliposhika, shikilia, weka end break, mchezo umeisha. Tunataka ndoa. Kwa sababu unavyoona nyinyi, sisi ndo ajira kwetu. Imeisha mdogo wangu.
Okay. Sawa, la mwisho la kukazia hapa, sebene letu ambayo tulimwambia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Mzee, kumbe uko serious na muziki kiasi hichi na usemi.
Bro, mimi niko vizuri sana sana. Nishaambia one day nitafanya kitu. Ndio hiyo nishaanza na Mama Samia, wimbo unaitwa Mama Kizimkazi. Bonge la sebeni hatari.
Hebu lipige kidogo.
Anakuja, mama anakuja eh. Fungua njia Mama Samia amefika. Anakuja, mama anakuja eh. Fungua njia. Yeah. Okay. Mwishoni kule kuna verse moja inaitwa ale Mama Samia, mama, mama wa nguvu, mama, simchukulie poa, mama mwenyekiti wa chama. Ale chama CCM. Ume napita njia baba, bonge la sebeni siongee sana. Nitafuteni mtalisikia hiyo.
Mimi nakushukuru brother kwa time yako.
Bwana pamoja sana, appreciate, really appreciate sana.
Bwana, kwanza muoneshe MC Big Chris na MC ambaye kukutana naye muda wote amepiga kiheshima, yani kwamba hata kama shughuli itatokea ghafla ghafla na saa kabla ya nili, yeye anaenda tu anashika mic anapoa na huwa arudi nguo. Hii sio kwenye shughuli tu, hata kawaida. Najiuliza hata asije kuwa kama Pancho Latino anakwambia na nguo ana shati 400. Ana shati 400.
Mimi nazipeleka wanauza au
Ndio kila mwaka ananunua shati jipya, kila arudi nguo.
mashati tu. Mponge lake brother.
Arudi nguo.
Bwana, saluti sana. Thank you very much. Really appreciate it.
Kwenye social networks watu wanakupataje tena?
Mimi napatikana tu MC Big Chris, ukiingia Instagram MC Big Chris, ukienda TikTok MC Big Chris, naenda Facebook MC Big Chris, YouTube MC Big Chris. Simple, you got me that way.